Alaumiwe kipa ama alaumiwe yule ama apewe pongezi zake?
Kabla ya kumlaumu mtu, lazima kikubwa tunatakiwa kujua kwamba Simba wamesuruja. Unapoamua kupeleka lawama kwa mtu, kwanza zinakwenda kumshusha morali mchezaji wako, lakini pili unakwenda kuonyesha namna gani kwamba wewe uwezo wako mdogo mdogo wa kutafakari kwenye football. Ili timu ifungwe, maana yake mtu lazima afanye nini? Makosa. Na mwanadamu mwenye akili timamu, ukishaamini kwamba kuna kosa limefanyika, tafuta namna ya kwenda kumwambia lile kosa lake, usende kupaza sauti kwenye media, kwa sababu haendi kumjenga, za kwenda kufanyaje? Kumshusha. Simba tuna sehemu zetu za kuzungumza, tuna maeneo yetu ya kusema. Leo hii ukimwona mtu anakwenda kusema fulani alifanya kosa, anashindwa kumstiri mchezaji wake au nani timu yake, maana yake iko siku mtu atashindwa kustiri hata familia yake pindi endapo tatizo likitokea ndani ya nyumba. Kimsingi niseme kila mmoja ajue kwamba Simba jana amefanyaje, mesuruhu.
Na makosa yalitokea wapi? Kwenye safu ya ulinzi ama kwa
Mimi naamini timu nzima ilifanya makosa na ndio maana ikapelekea Simba jana kufanyaje.
Tulitazama mechi iliyoahirishwa kule jijini Arusha, mashabiki ni kama wakaleta kashikashi, na jana wametolewa na mabomu ya machozi. Pengine hii shida ni nini kwa mashabiki wa
La Mwanza siwezi kulisemea kwa sababu sikuwa Mwanza, lakini la Arusha naweza nikasemea kwa sababu nilikuwa Arusha. Mashabiki wa Arusha walikuja na hoja, wanadai pesa zao. Huwezi ukamrudishia mtu pesa katika system ya namna ambavyo ilivyobadilika katika viingilio kuingilia nini uwanjani. Endapo kama pesa itarudi, lazima kuna muda lazima tutoe kuwapa wahusika ili waweze kujipanga kuweza kurudisha pesa kwenye nini, kwenye kadi zetu. Kwa hiyo mimi Arusha nilisemea, mashabiki walikuja juu, walikuwa wanadai pesa zao pasipokuwa na nini na utaratibu. Lakini la Arusha siwezi kulizungumzia, msubiri la Mwanza siwezi kulizungumzia, msubiri rafiki yangu Pasi Milioni yuko Manyoni saizi, akirejea Dar es Salaam mtafute, anaweza kulizungumzia katika hili.
Pengine hujamuuliza.
Nimesema wewe uliyeuliza, msubiri basi nani Milioni akirejea atazungumza na wewe, atakwambia kwa nini kilichotokea kile ambacho kilichotokea. Lakini niwaombe sana mashabiki, Mpira ni furaha, ni kweli mpira unauma, lakini sifa ya mwanadamu ya kwanza kuwa na mvumilivu, kuwa na subira.
Wanakuwa wasio wavumilivu. Tumalizie sasa, hapo jana tumeona adhabu kadhaa zikitolewa kwa upande wa Simba, ni kama hamjaguswa, mmepona katika hili, lakini kwa upande wa Young Africans wamekumbana na kazi ya kutozwa faini pamoja na Azam FC, huku mmoja ya shabiki wa klabu ya Young Africans naye akifungiwa miezi 12. Taarifa hiyo umeitazama, na pengine Simba ni kama limewapita ile jambo, halijawagusa, ni kama imekuwa favor kwao, lakini Young Africans wameguswa.
Kwanza niipongeze kamati ya masaa 72 isidiri na marefa kwa asilimia kubwa, isidiri na management kwa asilimia kubwa, isidiri na wachezaji kwa asilimia kubwa, kwanza idili na mashabiki kwa asilimia kubwa. Kweli ndio. Kuna muda sisi mashabiki ndio chanzo na cha sababu kuleta vurugu kwenye football. Kuna muda sisi mashabiki ndio chanzo cha kuleta migogoro mikubwa kwenye mpira wa miguu kwenye nchi. Kwa hiyo mimi niwapongeze kuanza kudili na mashabiki. Yako matukio, kuna muda timu unaweza ikakuta inakwenda kupigwa faini, chanzo na cha sababu ni mashabiki. Kwa nini kuna muda unakwenda kuhukumu timu aliyakuwa mashabiki ndio wanakwenda kutengeneza hayo mazingira? Leo tumeona mwaka jana ile tunacheza chezi, waloingia kati kwenda kuzuia Simba ni mashabiki, sio management. Cha kushangaza kipindi kile hakuna shabiki ambaye aliyechukuliwa adhabu katika hili. Kwa hiyo katika kile ambacho alichokifanya, kwanza niipongeze kamati ya masaa 72 kwenda kuwahukumu mashabiki ambao hawataki kufuata taratibu za mpira. Wako mashabiki wengine wanaamini kwamba wao wanaweza kufanya chochote kuliko mtu mwingine yoyote. Niwakumbushe, mpira unaongozwa na kanuni. Kamati zipo si kwa ajili ya wachezaji tu, kamati zipo hata kwa ajili ya kuwakontrol mashabiki na kwenda kuwapa nini adhabu. Na mimi naamini walichelewa sana kamati, walichelewa. Yako mambo yanayofanywa na baadhi ya mashabiki, kama unaweza ukatoa video ukazipeleka CAF na FIFA, yawezekana hata football yetu ya nchi tukafungiwa kabisa. Kwa hiyo mimi nipongeze kamati ya masaa 72 katika hatua ambazo walifanyaje, walizochukua. Mimi nimekuwa kama msumeno, ukifanya vizuri nitakwambia, ukifanya vibaya nitakwambia.
Lakini katika hili kuanza kuwapa hukumu mashabiki, mimi na appreciate kwa sababu ina mimi mwenyewe ni shabiki. Kuna muda naona namna ambavyo baadhi ya mashabiki vitendo ambavyo wanavifanya sio vitendo vya mpira. Kwa hiyo niwapongeze katika hiki ambacho walichokiamua, lakini siwaunge mkono kwenda kumfungia mwamuzi wa Yanga na Azam. Siwaunge mkono.
Maneno yalikuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii.
Warejee wakafanya review, hakuna penalty, mwamuzi alikuwa yuko sahihi. Na mimi naomba kwa sababu kamati ya masaa 72 wana wataalamu, ingewezekana kuna muda mwingine watushirikishe, na kuna muda mwingine najiuliza kufungia fungia kwa waamuzi. Hii kamati ya masaa 72 kuna mawasiliano yote wanapata kutoka kwenye kamati ya waamuzi, au wanaamua kwa sababu wana mamlaka na wamepewa kwenda kuamua katika hizo kanuni, au kanuni inawapa hiyo nafasi ya kwenda kuamua bila ya kufanya mawasiliano? Kwa sababu najua waamuzi wana kamati ya waamuzi ya wana watu ambao wanakwenda kufanya tathmini kila game, na wale ile kamati inarejeshwa nini, napata review kutoka katika watu ambao wanaagiza, wanakwenda kuwafanyia assessment nani, waamuzi. Neli, mwamuzi unapokwenda kumfungia ni jambo la kitaaluma hilo. Kwenda kung'amua kwamba hii penalty au si penalty ni jambo ambalo linahitaji nini? Ujuzi. Leo hii kuna muda una double standard kwenye football. Sio kweli. Mimi naamini nitaendelea kuwa hakimu wa mwisho kumtetea mwamuzi wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Azam.
Tumeona hata dhidi ya Singida naye amepewa hukumu hiyo. Mwamuzi wanasema kwamba na ile ilikuwa penalti.
Ni standard tu. Nimesema wana balance. Tusende kutafsiri kanuni kwa kubalance, tutafsiri kanuni kwa uasilia. Walichofanya kamati ya masaa 72 ni kubalance. Nikushukuru sana mwandishi wa habari.
Ni sawa, Simba Sport ilipoteza alama 3 mbele ya Pamba Jiji na kugawana alama 1-1 katika uwanja wa CCM Kirumba. Classic and Competition Game ni miongoni mwa mechi bora msimu huu ni ile ya Pamba FC na Simba Sports. Kulikuwa na uwajibikaji wa pamoja wa kimfumo na utimizaji wa majukumu ya mchezaji mmoja mmoja. Nilipenda Pamba walivyoiweka mechi katikati ya kiwanja. Ungetarajia wakae nyuma kuzuia, ila hawakuwa hivyo. Waliamua kucheza kwa kushambulia kwa target zao na mahitaji yao. Kucheza kwa nidhamu na uvumilivu kiwanjani was a super game. Simba Sport walicheza mchezo wao wa kawaida, build up yao inaanza chini na inaanza taratibu bila kubadilisha kasi kutokea nyuma. Matokeo yake wanajikuta wanaposhambulia wapo wachache na wasio na kasi kubwa, wanakosa utulivu na Pamba wakiwa very stiff and organized. James Mwashinga hakuvaa tu kitambaa ila alikuwa kiongozi wa kweli ndani ya pitch. Kando ya goli alikuwa na uwezo mzuri wa kukaba na kushambulia. Utulivu kwenye kiungo na pasi zake hazikuwa mbaya. Ndiye man of the match wangu jana. Ismail Toure alicheza vizuri sana jana, anafanya vitu vingi vya msingi kwa mahitaji hayo hayo ya msingi. Pakuamua ataamua na pakucheza ndefu atacheza, pakutuliza mali atatuliza. Smart player Yona Amos alikuwa anaonyesha kwa nini anaaminiwa mpaka kuitwa timu ya taifa. Napenda utulivu wake kwenye mstari anapotoka na hesabu zake. Shomari Kapombe alikuwa na mechi yake nzuri mno. Shomari Kapombe alikuwa na mechi nzuri sana, nzuri mno. Kiongozi wa kweli kwenye timu na alifuta nafasi ya wazi kwa Pamba. Alikuwa kwenye boksi muda mwingi kuliko hata baadhi ya watu wa mbele. Yule Shafan si wa mchezaji sana ujue. Alikuwa anatengeneza treat kadhaa kwa utulivu wake na usahihi wake. Napenda anavyocheza bila papara. Aura unset. Kafunga tena. Wow, performance. Anachomisi ni wenzie wa kumfanyia furahia zaidi anachokitengeneza. Ni mwepesi vibaya mno. Simba Sport wamepoteza alama muhimu kwa makosa ya kipa. Usahihi ulikuwa aidha kucheza kwa mkono mmoja akiupaka mafuta ama kuugonga ngube. Hug mistake kwa kipa wa Standard ya Simba. Fit Pamba Jiji 1, Simba Sport 1. Mtazamaji wetu wa Neli TV, asante kwa kuendelea kutufuatilia. Usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa taarifa update mbalimbali za kimichezo, allow notification kwa ajili ya kupata taarifa zetu pindi tu tunapoweka taarifa mpya kwenye channel yetu ya Neli TV.
Neli TV tunakuletea mjumuiko wa taarifa mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Endelea kusalia nasi kwa updates mbalimbali za michezo, NBC Premier League pamoja na ligi nyinginezo kutokea nje ya mipaka ya Tanzania utazipata hapa, interviews mbalimbali, wachambuzi wengi kadhalika wakubwa kwa ajili ya kufurahia mambo mazuri kutokea hapa hapa Neli TV. Mimi ni Queen Liz, mpaka wakati mwingine, kwa heri na uwe na wakati mwema.